Dedan Kimathi kwa ushirikiano na wazee ambao ni mashujaa wa Maumau walifanya hafla ya kumbukumbu kwa shujaa shupavu aliyejitolea mhanga kulikomboa taifa kutoka kwa mzungu. Mwaka mmoja baadaye, baada ya serikali kuahidi kufanya mabaki ama kufukua mabaki ya mwili wake, familia hiyo inasema kwamba bado wanasubiri serikali ya Kenya Kwanza iwajibike. Katika kaunti ya Nairobi, familia hiyo imeridhishwa na jinsi wamiliki wa magari walioweka grafiti ili kueneza kumbukumbu za Dedan Kimathi. Katika kaunti ya Nyeri, familia pamoja na wenyeji wamerai serikali kufanya kila jitihada ili kupata alikozikwa Dedan.
And one promise that we were given during that material day is that the government is going to use all the methods to exhume the remains of Dedan Kimathi, which are still rotting in Kamiti Maximum Prison. We are still very optimistic that this will be done. Other than that, we also decided now to celebrate this with our matatu industry, because quite a number of them, they have graphics at the back of their vehicles.
Still more can be done, and when we talk about that, we're also talking about the Mau Mau also as a fraternity and their families too. And also the issue of recognition. You see, like, this is a very good example of what government has done for us as a family and also as a nation. We still believe more can be done.
Sasa tuko na teknolojia ambayo zinatuwezesha tufukue hazo makaburi za Kamiti, tujue hizi mifupa ni za Kimathi, tufanye DNA, tujue hasa ni yeye, tumfukue, tumpatie mazishi ya kifalme.